Esanga tona emani amunjale beni.
Na unachoka.
Ale mwana wa ulambo. Mwana wa ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tano wanyu.
Eh.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na ositutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Amewasili ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi, waziri wa kazi na miundombinu mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuchunguza gisi kazi za ukarabataji wa barabara ya taifa namba 5 zinavyoendelea. Ni miezi miwili baadaye tangu waziri huyo ameenda kuzindua kazi hizo za ukarabati barabara hiyo ambayo ilikuwa kwenye hali mbovu takriban miaka zaidi ya 10. Bwana Sisa Wanumbe Gaston amechukua pia muda wa kuhutubia raia wa sekta hiyo Pamboko. Kupitia hotuba yake, waziri amefunguka mambo mengi mbele ya raia. Pia amechukua muda kwa kupokea maswali na mashauri yaliyotoka kwa ngambo ya wakaaji wa sekta hiyo na kando kando mwake. Bila hofu, wakaaji wapeperusha maswali yao mbele ya waziri. Pia Bwana Sisa Wanumbe amechukua muda wake ili kwenda kujibu kila swali iliyopeperushwa na raia na kuonesha mwangaza kutokana na kazi za barabara, huku akiwaalika kuwa wavumilivu sababu kazi za kukarabati barabara hiyo inaomba muda mrefu ili kila kitu kiwekwe vizuri.
Kuna watu wanasema ameshafanya miaka 5 ama atamaliza miaka 5, alifanyia nini? Wa baba na wa mama, hasa wa vijana wenye kusoma. Kwanza muelewe hivi, mwa hii miaka 4 karibuni na nusu, miaka 2 ilikuwa ya serikali ya muungano. Walifanya pamoja na chama tawala cha mbele na rais wa mbele, na mwenyewe alikuwa hata waziri mkuu alikuwa wa ile chama tawala ya mbele. Yaani yeye angali na miaka hii miwili. Cha kwanza hicho. Kwa hiyo tusimlaumu sana kwa miaka 2 katika shida Kongo ilikuwa nayo. Unaweza kufanya miujiza? Sasa hapa sitasema mambo ya usalama. Wanaojua mambo ya usalama wanajua hivi. Anatetea nchi vizuri sana kiusalama. Vizuri sana. Yule ni baba lao yule. Cha pili, nataka kushukuru diwani wangu wa jimbo Mheshimiwa Theo Ngwabidje Kasi, ambaye alinitaja mimi kuwa waziri. Na kunitaja kuwa waziri haikukuwa zawadi. Alijua ya kuwa ninastahili. Kaita mimi. Na ndio maana alinipa hiki kitengo. Na ndio maana nawaambia nitamuleta hapa. Atakuja kuwatembelea, atasimama hapa. Kama vile nilivyosimamisha ule, nitamwambia mzee, simama, zungumza na watu wakuulize maswali. Hiyo yote ya barabara ya nini, mumuulize. Kaita mimi. Mimi nawaambiaga hivi, mimi hata kama nakuwa mbunge wenu, najua nitakuwa. Kaita mimi. Kama mimi ninabahatika, kila rais akitembea ama liwali wa jimbo anatembea na wabunge. President etale hao nene ngana mubwele niko belu mtu unaona ile nene nicho yote ndatoche huo. Kaita wewe. Ndio ana ufunguo. Nitasema hapa hapa na yuko. Kaita wewe. Na nyinyi sasa waraia walionichagua walionituma, ndio mtakuwa sasa na nguvu za kumuuliza maswali na kumpatia pendekezo zenu. Lumakatama nyinyi muyo chibili lao. Kaita wewe. Na ile Shimbe ele eshi chimina yo ulila beno kaita bi yo hola jam jeni manga sana. Basi hiyo ndio ilikuwa maswali ama maneno tulizungumza, na washukuru kwa maswali yalikuwa mazuri ya kila mtu na pendekezo zenu, na amini ya kuwa tutarekebisha yale ambayo wanadamu hawafanyi kitu chote kwa mia kwa mia, asilimia ikuwe nzuri. Kuna makosa tunakosea, pamoja na kazi inayofanywa na Office des Routes tutarekebisha. Mkiona jinsi alivyoanzia na kufika kule, kunakuwa mabadiliko kidogo, na nitamwambia huyu pale ambao kuko mabadiliko, marekebisho, arudie akuje kurekebisha. Kaita be. Asante manga mwana mba mwelele tube umuchungu.
Nataka niulize swali ya kwanza kuhusu barabara. Kama watengenezaji wa barabara wanakosa nafasi ya kuchukua changalawe, juu tunaona gisi ya barabara yetu iko, hata ukivala nguo ya ae mpaka itachafuka. Ese wamama oye!
Natocha barabara ibuchiwa barabara bona bocheyo barabara ambaka yatumi obile omona mbaji barabara bwana shefu napiga magoti kulobe halula ni bochwa na bino tolo mona ba député babele ba ete bana bambele bembe na mwene balungu tala la secteur ya Tanganyika ala la secteur ya Ntambaka na tata na tumi abika secteur ya Tanganyika ona ora wa ora na nosi ona na Ntambaka iboto ale mbebe nao obara mibanga ya kola manga nao musikilo michina waitana uikana uikana iboto be itanya omele eno obora obetumbwene lokondo kandi totumi ana bocho ikusiku na usa ona sekini yake holonde kilometre chibele chanu secteur ya Tanganyika tutume ile barabara bange tume ile tomefu eno kantu barabara iko kwa ko iko bale amefu iko ba 1 kilomètre sekta wa kata 1 kilomètre bi 1 mètre 1 mètre bi mawe mako mbwa mako mbwa
Kabisa. Ndio.
Wabala bitumageleshe tumi obe ao. Ete so bene bene bituwesa bene bene. Tumi alobe chilo bongele ulane. Twamona ono député wetu, ono député wetu beni. Atwatobe alo be abantu aba lwacha mwe wanu shida nomba nikatangana kenda. Eta bino kenda ayo. Ogongola be ayahano. Tutushi na lo ke o barabara leno yevumbe byomalizi. Ane eno ayete bino bene kiri bano. Naikata bino bano. Ado mana ayete na ete. Owe manje owe.
Ndio.
Hiyo ni alama ya furaha, sababu ni miaka nenda miaka rudi, hatujapata waziri kama wewe.
Ndio.
Hiyo inatufurahisha. Nimekufuata vizuri katika masemi waziri. Baada ya kuongea umetupresente familia yako, na mwishowe pale nyuma umesema tutafute watu ambao wanaweza kutusaidia katika parlema.
Wale ambao watafikisha malalamiko yetu sehemu ambapo inahitajika. Lakini nilipokufuata vizuri, familia yako yote inaishi Ulaya. Sisi tunaishi Mboko kwenye mangazi. Tukikuchagula kama ministre nani député national, vacances parlementaire yako itaenda wapi kwenye kuko familia Yako. Swali ya pili, tumezoea viongozi wa serikali, wakati serikali inatenga pesa kufanya kazi fulani, wao wanakuja wanasema mimi nilifanya hiki, mimi nilifanya hiki.
Audio input.
Na wakati ulikuwa administrateur ulikuwa unasimamia entité fulani na maresponsabilité ulipewa na serikali. Ningeomba utusaidie kujua vile vitu ambavyo unataja ulifanya, ilikuwa kwa mfuko yako au kwa mfuko wa serikali?
Sema baba.
Swali ya mwisho ambayo ningetaka waziri atusaidie, ni kweli wewe ni waziri wa miundombinu, ukiangalia sekta ya Tanganyika kama mzee alivyosema, hata kama alisema kwa kuchekesha, wewe kama jinsi unavyojifunza gisi barabara inaweza kuwa, wewe hapana mzee, sababu anatumika kazi kwa bajeti ambayo wewe uko naye. Nilipenda kujua ni hii ndo bajeti ilikuwa mumfuko ya serikali ama ni hii bajeti yenye waziri kama vile Sisa Wanumbe anatumikisha kwa mfuko wake? Asante.
Nitajibu kwa maswali mamoja kwa sababu ya kuheshimisha watu walio hapa. Ya pili ni kuleta mwangaza, lakini isingekuwa vizuri sababu kampanye haijaruhusiwa. Kwa hiyo nitajizuiza, na ndio maana unasikia najizuiza kusema maneno mamoja, na nilisema ya kuwa mengine tutayazungumza baadaye kwa wakati unaofaa, ila nitaleta mwangaza. Mimi kama mfanyakazi wa serikali, kwanza sina hela za kufanya barabara ama kuitengeneza kwa udongo kwa mfuko wangu, ni mali ya serikali, na ndiyo maana mimi sitajitapa ya kuwa ni kwa mali zangu. Mali zangu nimejenga nyumba yangu ambayo nalala mimi mwenyewe pamoja na jamaa langu. Kaita mimi. Na ile soko ambayo nilifanya vile vile kwa mfuko wa serikali. Lakini swali ni hivi, haujaona watu wanapesa pesa na wanazikula zote, watafanya kazi? Mimi kwangu, ndugu yangu, ni matumikio mema au bora, ile wanaita bonne gouvernance, ile ambayo ninapewa na serikali nitaitumikisha kwa kazi ya serikali na kwa matakwa ya raia. Kilicho changu binafsi nitakifanya changu binafsi. Na ndiyo maana mimi sisemaji aseme nilijenga niko na hoteli pale, niko na hivi, ni yangu, nikiingiza likuta na kula na wajamaa na watoto wangu.
Ndio, nasema kweli baba.
Wasikia ndugu yangu? Kile kinachoniingizia pesa, kwa sababu nikifanya kwa faida yangu binafsi na jamaa, ni yangu tu. Kinaweza endelesha sura ya mwingine, lakini sijakifanya kwa nafaa ya raia. Soko ni mafaa ya raia. Na ndio maana nilikuambia sina hata nafasi ya kuzishia kwa wengine, hata mshitalo sio mshitalo ni wale. Kaita mimi. Nafikiri hiyo ndio ninaweza kujibu, na hayo mawili yanajibu maswali zako. Ama kuna kile sikujibu? Sikutoa mwangaza. Ah, uliuliza vacances parlementaire. Si unaona watoto wangu wako hapa. Wako na mimi. Eh? Wao ndio wanatoka vacances Ulaya wanakuja huku. Kwa wakati hizi za shida. Tena ulishikia kwanza Goma ambapo kuna vita, lakini walikuja. Ya pili, kwa watu wanaojijua hapa, nitakwambia kitu kimoja. Katika Wabembe tuseme, ama wazaliwa wote wa Fizi walioishi Ulaya au wanaoishi, nilikuwa wa kwanza kuja kwa mwaka moja mara tatu. Mimi nilikuwa nikuja hapa. Ulize watu walikuwa wanakiniona. Nilikuwa nakuja mara tatu kwa mwaka kuja huku. Sasa kuna sababu ya mimi tena niziache kwa nini? Na mimi nishakwambia kuwa kama sije, kama nakuwa mbunge, Na napewa pesa ya serikali kwa kuja kwa likizo, sikuja nimnaibia raia. Kaita wewe. Jibu nafikiri ni wazi. Yaani ikiwa iko vacances parlementaire nitakuja hapa. Kama nataka kuona jamaa yangu nitaomba ile wanaita congé yangu personnel. Nina haki ya kupewa. Lakini hapana kutumia mali ya serikali ambayo ninapewa nitembelee watu nitumikishe kwenda Pasifiki. Sitafanya hivyo. Na nakwambia uandike leo. Usiku wana eta nyai. Na lusuku lusungwe nibo makuta ma vacances parlementaire maenea na ya Bulaya. Abwana. Ubu chini ubu line mbato na lungu lusuku hapana uchakula hiyo. Kaita bi. Namona wata ngia mchwe tata waungwa. Asante baba.
Baada ya hotuba, televisheni ya kwako imeenda kuchukua nafasi ya kuhojiana na waziri kutokana na hali ya ukarabataji wa barabara na malalamiko ya raia yanazidi kutamba kunako maeneo yote ambako kazi za barabara zinaendeshwa na shirika la OR, yaani Office de Route kwa lugha ya Kimombo.
Wa ujenzi na miundombinu. Safari yangu kuja hapa ilikuwa na lengo kubwa, kwanza ni moja, ni kuja kufuatilia kazi zinazofanywa hapa za ukarabataji wa barabara. Na sababu mwenyewe nilikuwa hapa kuja kuzindua uanzishaji wa kazi hapa Mboko. Nilipoona barabara ilivyokuwa na leo, niko mwenye kufurahi ya kuwa Office de Route inafanya kazi yake. Na ninaelewa ya kuwa kunaweza kuwa matatizo na marekebisho kidogo ambayo tutayafanya baadaye.
Gisi mlivyopanga na hali halisi ya barabara, je, kwa upande wako imekuridhisha haula?
Mimi naweza kusema ndio nimeridhika, kwa sababu nilipokuja hapa mimi mwenyewe gari yangu ilizama hapa Mboko. Ya pili pale Nundu, pale Lusenda nilikuta zaidi ya gari 200. Cha huko cha kutoka Uvira akiende Baraka, cha kutoka Baraka akirudi. Lakini leo gari zinapita vizuri, ile shida ambazo zilikuwa zimepunguzwa, na bora mwanzo kuliko mwisho.
Raia wanalalama kusema kwamba kazi ya barabara inaendeka vizuri sawa, lakini kuna ukosefu wa ile ambao wanaita makanevo, mifereji. Sijui unawaambia nini kuhusu hili, sababu hakuna barabara bila mifereji.
Cha kwanza siagagi, nakubaliana na raia. Barabara nzuri na ya kudumu ni ile ambayo inastahili kuna mifereji. Hiyo nakubaliana na wao. Lakini kwa sababu ya shida iliyokuwepo, wanaanzia kile ambacho tunaweza kutatua cha kwanza. Na mifereji na vilalo huwa vinagharamia, vina gharama kubwa. Lakini ni shida ambayo tunakwenda nalo, tutaendelea kulitetea kwa viongozi wa jimbo na viongozi wengine wa serikali.
Wengi wanazoea kusema kwamba waziri, mumeona uchaguzi unakaribia, ndio mkaanza kurekebisha kidogo barabara. Je, unaweza katoa utofauti kusema kwamba barabara ni wewe ambaye unajenga wala ni serikali ya DRC?
Ni ya serikali, ni serikali anajenga. Mimi ni mtumishi tu wa serikali. Kazi yangu ni mimi kuja kuona, kusikiliza raia na kwenda kutetea, na ile watakao nipa nilete hapa ili tutumikishe kwa kujaribu kutatua shida ambayo raia inasonga raia.
Ninayo imani umeshashuhudia hali halisi. Je, una neno gani kwa jamii?
Jamii ni kusema kwanza, tunashukuru sisi raia wa Fizi na Wamboko na wa sekta ya Tanganyika kuona ya kuwa iwe rais wa nchi Felix Tshisekedi, iwe liwali wa jimbo wametukubalia ili tuanzishe ukarabataji. Nimesema ni ukarabataji, sio kutia lami. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, kurahisisha usafirishaji wa vitu na wa raia na mali zake. Ya tatu, nimeona ya kuwa bariere hazipo tena ambazo zilikuwa katika barabara, na hiyo ni kitendo ambacho tuchukulia azimio ya kuitatua. Kwa hiyo mimi ni kuomba tu raia tufurahie kwanza kile tumepata, kama kuna kingine tutakiomba baadaye.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru.
Asante sana.